Lakini shukurani huenda pia na msamaha, kuomba Mungu anisamehe yote, kazi hii isiishie vibaya, anipokee hatimaye katika kundi la malaika wake na watakatifu wake. Lengo ni hilo. Kwa hiyo nashukuru kuja kuungana nami, kushukuru Mungu kwa hilo. Tukishukuru vema ni kuomba vile vile. Tunamwomba Mungu atuletee pia wachungaji wengine watakaoendeleza kazi hii, ili kazi ya kuwa mashahidi wa Yesu iendelee. Kristo mfufuka ajulikane na wengi, wajue kama ni Mwokozi pekee wa dunia hii. Naomba niwashukuru ninyi nyote mliokuja kwa namna pekee sana sana, maaskofu mliojitoa kuja na kuacha shughuli nyingi. Natambua mlikuwa na mkutano juzi wa Mesea. Niliwahi kurudi kusudi nisikurupuke kuingia kwenye jubilei bila kujiandaa siku chache, walau siku tatu hizo za mafungo. Na nakumbuka maaskofu wengi wamekuwa na shughuli ya kwenda kurudi nyumbani, wana haraka. Wengi wana siku kama hizi kati yao au kwa wale wanaohudumia katika majimbo yao. Napenda washukuru sana mliofika, Baba Askofu Raji, Askofu Mkuu, asante sana. Tena naona jimbo la Dar es Salaam mmefunga ofisi zote za askofu pale, wote mko hapo watatu, na mstaafu mwenzangu leo pia na sikukuu ya jubilei miaka 50 ya shirika lilianzisha kule Tunduru Masasi. Aliniambia bahati mbaya siwezi kufika, na kweli inaonekana wazi hawasi wakaa kule kondoo sio na mchungaji. Kwa hiyo tunaelewa kwa namna hiyo kule. Baba, nashukuru sana kutoka Singida kule. Wamekuja na pekee, nashukuru sana za zetu wengine wote. Basi tunashukuru sana kwa kuja kwenu, zawadi zenu na hasa sala zenu. Niwashukuru mashirika yote mliokuja hapa na mmewakilisha mashirika yenu ya kike na kiume. Niwashukuru wanakwaya kwamba hamjachoka kunisindikiza kumshukuru Mungu na kusali vyema, kwa sababu bado nakubali na naamini. Nakumbusha pia wenzangu wote kwamba wanakwaya mnatusaidia kuwa mwangwi iko ya yale tunafundisha sisi tunahubiri na durufia tunayohubiri, maana sisi tunachota kwa maneno ya Mungu katika maandiko matakatifu. Kwa nyimbo zenu mnakumbusha watu Yesu anasema nini, maandiko yanasema nini kwa jumla, na wachungaji wetu wanasema nini. Na najua kwamba tunapokuja kanisani wakati wowote, mimi najua kabisa mara nyingi ilivyo kwangu na bila shaka wenzangu wengine pia, hakuna askofu anaingia kanisani anajua wimbo wa kwanza, wa pili, wa tatu mpaka mwisho utakuwa ni upi. Hakuna. Wala wengine hawajui, ni wanakwaya tu wanafahamu wimbo wa kwanza, wa pili. Ni kwamba wameanza kutayarisha baada ya kujifunza hizo nyimbo na kuzielewa, kuzishika vizuri. Wakiona kimekamilika kitu hicho, ndio wanaleta altareni, wanaleta kanisani. Hawaleti kama wimbo hujakamilika. Lakini nani anawashukuru kwa muda wanaokaa kutumia kujifunza hizo nyimbo? Mara chache tunasahau. Kwa napenda nichukue nafasi hii kushukuru hilo na kuwahimiza muendelee, kwa sababu kama alivyosema askofu wangu sasa hivi Baba Lazarus Msimbe, katika kuimba kumsifu Mungu katika misa hizi, Mungu anapata sifa na wanadamu wanatukuzwa. Tukazane hilo, tuendelee. Hatujiibii wenyewe, hatutafuti sifa yenu wenyewe, lakini ya Mungu ambaye tunamsifu, na ili watu wapate kutakatifuzwa. Nitakosa shukrani kama sitawataja watu wa mambo ya media. Hapa naona vyombo vya Radio Maria, lakini nakumbuka jimboni tuna Radio Ukweli. Wakati nilipokuwa natafuta kunjia kwa na radio, na nilipoandika kwenye ripoti yangu kwa Baba Mtakatifu mwaka ule ad limina, kutoa ripoti kule, Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, ambaye sasa ni mtakatifu tayari ashatangazwa, aliniuliza hiyo radio itakuwa wapi? Kwa jimboni. Wataiongoza nani? Kaeleza. Lakini alisema kitu cha pekee. Ni vizuri katika ulimwengu wa sasa, wakati sauti zinakuwa nyingi zinatawala ulimwenguni, na sauti ya Yesu, kwaya, mahubiri ya Yesu yatokee kati ya sauti hizi nyingi, watu wamsifu Mungu. Wanaotaka wajue kwamba nikienda mita fulani mahali fulani, naweza kupata habari ya kanisa, habari ya Kristo na nia yake kukomboa watu. Akanipongeza kwa hilo, akanitia moyo. Na mimi nikapata moyo kushukuru kwamba tuanze kwenda pale. Kwa hiyo naenda kuwashukuru Radio kweli kwa mambo fulani, msirudi nyuma. Siku moja, hata siku moja msirudi nyuma. Lakini Radio Maria imekuja hapa na mnafanya mengi haya. Kwa hiyo kwamba tunapata habari za wengine kutoka nje na hapa zinatoka kwenda nje, kazi kuhimizana na mradi kwamba Mungu anasifika na watu wanatakatifuzwa. Napenda nishukuru sana kwa media kwa shughuli hii. Wapendwa, kama kuna neno linabeba sana uzito katika moyo wangu leo ni kusema asanteni, asanteni, asanteni sana, na Mungu awarudishie mara mia. Hata nawashukuru na karibuni tena, na niseme kwa elimu ya kuonana au hapa hata mbinguni baada ya wetu. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Asante.
Naomba tupige makofi mengi sana na vigelegele vingi sana kwa Mhashamu Askofu Mstaafu na mshangula wetu. Karibu sana.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mungu Mwenyezi, wafungua mkono wako tupate kushiba. Tunaomba ukibariki chakula kile kilichoandaliwa kwa ajili yetu, wabariki walioandaa kwa hatua mbalimbali. Kibariki chakula hicho ili tunapokitumia tupate nguvu ya kutumikia vema wewe na jirani zetu wote kwa upendo wa Kristo Bwana wetu. Ukibariki Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Nawatakia mlo mwema.
Naomba tuwapige makofi mengi sana na vigelegele wakati naomba DJ, nimekumbushwa tangazo moja muhimu. Mapadri ambao mlikuwa mnaulizia zile nguo za mapadri, zile ziko nguo zinaitwaje? Toleo la Messiah. Ukaponyoka hapa ukasema kitu kingine hapa ikawa balaa. Toleo la Amesea ziko hapa.